Naam, na sasa tuende huko Somalia, maeneo ya Mogadishu, katika vijiwe mbalimbali vya kahawa, tusikilize stori za wazee wa Somalia, wazee aina mbalimbali. Wallahi, biashara hii inaweza ikafanya wewe unachukia ndugu zake wote. Biashara inaweza ikafanya wewe ukoo mzima na kulaumu, lakini kama wewe unataka kuajili, mimi siwezi kumwajili ndugu yangu katika biashara, na ndio maana mimi napenda ni kuajili wewe ambaye sina undugu na wewe, ili kusudi kama unaniletea shida naweza nikakufanya yote nataka, lakini kwa ndugu yangu nitashindwa kufanya. Naweza ukachukiwa na ukoo, kila mtu mwenye uko na uhusiano na wewe katika ukoo ikakuchukia kabisa, kwa sababu siwezi kufanya yoyote. Lakini wewe kama unaniuzi, hata ukiniuzi sana, niko na chombo ya moto naweza nikashutilia mbali. Wallahi, sisi Wasomali tunapenda vitu vimenyooka namna hii. Hapana, hatupendi vitu vyenye tunapindisha namna hii, hapana pindisha. Na hata tukinunua gari, wallahi tunataka gari za felfo. Felfo inakuwa imenyooka kwa mlima hata kama ina mzigo. Wallahi felfo gari kwa mlima inanyooka namna hii. Nakuja kusikia tu inajamba fya. Wallahi mimi kumwajiri ndugu kwenye kazi zangu naona kama inaniletea shida. Kama ananikosea nitashindwa kumfunga, nitashindwa kumshuti, nitashindwa kufanya yoyote yenye inafanya. Lakini kama wewe unanikosea, takufanya yote nataka. Acha nikuajili wewe niende kumsaidia ndugu yangu, sio ni mwajili ndugu yangu niende kukusaidia wewe. Wallahi hiyo kitu hakuna. Nashindwa mimi kuajili kitu hiyo. Lakini nani tena? Mimi nakwambia sisi wa Somalia tunapenda vitu halali halali na vitu bayana bayana. Hatupendi vitu yenye inapindisha. Hatupendi. Naam, tulikuwa kule vijiwe vya Somalia tukisikiliza hoja na stori mbalimbali kutoka wazee wa pale Somalia. Ulikuwa nami Mujwau Original aka Binam Raj wa Baba Kaya. Bye bye.